Shalom mtazamaji wa Hebron TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mahali hapa. Ni siku ya pekee sana na ni siku ya tofauti ambayo kila tunapokutana hapa tunakuwa na jambo la kusema. Mungu ni mwaminifu sana, kila inapoitwa leo, kila majira, kila nyakati ametupa wasaa mwema wa kukutana na wewe tena katika madhabahu hii ya ENCC Mji wa Bwana hapa Hebron TV. Ni jukwaa la vijana Sabaoth na Hatima Yake, ambao tutakuwa tukijadili mambo yaliyo mengi sana. Pembeni yako na aliye mbali na wewe mwambie kwamba kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake kipo hewani. Tuanze kuhesabu 1, 2, 3 mpaka tutakapokuwa tukifikia. Wewe ni mtu wa thamani sana, wala usipange kuondoka, na tufuatilie hatua kwa hatua. Ndani ya meza hii iliyo ya thamani sana na ndani ya jukwaa hili tuongea yaliyo mengi sana. Atajitambulisha jina lake na atasema ambayo yuko nayo. Sima Blessing, ndivyo ambavyo naanza na wewe kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nafurahi uwepo wako mahali hapa.
Amina, na mimi nafurahi pia kwa kuwepo hapa.
Tunatazamia yaliyo mengi sana kutoka kwako.
Ndio.
Kuna kijana anakusikiliza, anahitaji kukufahamu, lakini pia ni nani, unatokea wapi? Kwa mwanzo huu ni vyema kwamba tukakusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Eneza Godfrey Mzava.
Yes.
Mimi ni mwenyekiti wa Sabaoth ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Ehe. Ndiyo.
Na pia ni mwenyekiti wa idara ya Hema ya Daudi ambayo ina ndani yake ina idara ya waimbaji wote.
Ndiyo. Aha.
Praise team, waimbaji binafsi pamoja na mzaituni wa madhabahuni.
Ndiyo.
Kwa hiyo nipo madhabahuni pamoja na mtumishi wa Mungu baba yetu Bishop Dr. Manase Die.
Umejitambulisha ukiwa na majukumu yaliyo mengi na unaweza kuyafanya yote na yakaenda kwa usahihi.
Naam. Kitu kikubwa ambacho ninakiamini ni kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakupatia na ukashindwa ukifanya. Na kila jukumu Mungu analokupatia ni yeye ndo amekupatia. Kwa sababu kama wewe hujajiweka, Mungu ndo amekuweka, manake Mungu anajua namna gani wewe utaweza kuyatekeleza.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli ananisaidia na kunipa kuweza kufanya vyema.
Kwa nafasi ya kwanza umesema wewe ni mwenyekiti wa idara ya Sabaoth. Kwa mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza basi angetaka kujua Sabaoth ni nini, na wewe kama mwenyekiti sasa akisikia kutoka kwako atakuwa na ufahamu ulio mzuri zaidi.
Ndio. Sabaoth, hii ni idara ambayo ipo katika kanisa letu la ENCC, sio tu Mji wa Bwana, lakini taifa zima.
Ndio. Ndio.
Na idara hii inahusu vijana. Ukisema Sabaoth kwenye Biblia unamaanisha jeshi la Bwana.
Jeshi la Bwana.
Na kama sisi ni jeshi na Biblia imetuweka sisi kama jeshi, manake vijana ndio jeshi la kwanza ambalo tunatangulia vitani.
Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo Sabaoth maana yake ni jeshi la Bwana na ni idara ambayo inahusisha vijana wote.
Wa kanisa la ENCC sasa.
Ndio.
Kwa hiyo makanisa mengine wanaweza wakaita Sabaoth
Ndio, wanaweza wakaita.
kwa ENCC au nje ya ENCC?
Hapana, hapana. Nje ya ENCC labda
Wawe na jina
labda watakuwa na majina yao mengine.
Ninachokitaka huu tofauti wa hili jina, kwa sababu umesema ni ndani ya ENCC mkiwa mnaitwa Sabaoth. Unaona huu tofauti wake unatokana na nini na umetokea wapi?
Naam. Hili ni jina ambalo ukifuatilia huko nyuma mara ya kwanza, hii idara ilikuwa inaitwa kama makanisa mengine wanavyoita kwamba ni idara ya vijana.
Ndio. Hapo sasa mimi sasa ndo nataka nifahamu hapo na anayetutazama
Ya, ilikuwa ni idara ya vijana. Lakini baba yetu alitupatia jina hili kwamba sio tu idara, hapana, ila hili ni jeshi la Bwana ambalo lazima liwe na makusudi ya kwa nini lipo ndani ya kanisa.
Ehe. Yes.
Na ukizungumzia jeshi, jeshi ni kitu kikubwa na kina vitu vingi.
Ehe.
Kwanza jeshi lazima liwe na usemi mmoja na liwe na mwelekeo unaofanana. Jeshini hatuwezi kusema huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia.
Ehe.
Kwa hiyo sisi kama jeshi lazima tuyaishi yale maono ambayo tunatamani tuyaishi, lakini pia ni malengo ya kufika kwenye hatima ya yale ambayo tunayakusudia na kanisa letu limeyalenga.
Ehe. Unaongoza idara ambayo bila shaka itakuwa na aina ya vijana tofauti tofauti. Kinachokusaidia tu kwamba unaongoza idara iliyopo kanisani. Hiyo ni advantage ya kwanza. Tunaelewa namna ambavyo vijana Walio tofauti tofauti, wana elimu tofauti tofauti, wana mitazamo tofauti tofauti, wana mambo yaliyo mengi. Unaona, kwako wewe hao wote wako chini yako na umewaweza sasa kwa kipindi ambacho upo sasa kwenye kuwaongoza. Au ni changamoto gani unakutana nazo? Hao ni vijana bana sasa hivi wana mambo mengi.
Ni kweli. Yaani kwa kweli vijana wana changamoto zao. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, katika kila jambo kitu kikubwa cha kwanza ni kumtanguliza Mungu.
Yes.
Ni kweli kijana utamwambia asubuhi twende huku na yeye atakwambia mimi siendi. Lakini lazima ujue kuwabeba, lazima ujue kuwaombea, lakini pia kuwashauri. Kwa sababu vijana wengi kuna vitu vichache ambavyo vinatufanya sisi tupotee. Hasa kutokuwa na uwezo wa kusikiliza vizuri yale ambayo tunaelekezwa, lakini kutokuwa na uwezo wa kukaa chini ya mtu na kumsikiliza. Hili ndio vijana wengi ambao linatupoteza. Wengi wa vijana tunapotea sehemu ndogo sana. Pale ambapo unapokea maelekezo na namna gani unayatekeleza maelekezo.
Labda sasa shida iko kwa watoa maelekezo. Unaona? Na yenyewe huwa ipo. Unajua umezungumza kwa mfano kama kuna mfano umetolea jeshini. Maelekezo ya kijeshi sio sawa na maelekezo ya kiraia. Unaona bana? Sasa labda watoa maelekezo, kwa mfano wewe hapa, wewe ni kiongozi, na ukizungumzia kiongozi ni mtu ambaye anatangulia mbele ya wengine, na sio wote wanapewa hicho kipawa au na hicho karama ya kuwa kiongozi. Unaona? Tatizo la vijana wengi kutokusikiliza ni wao tu au pia wale wanaowaongoza nao huwa wanaweza wakawa na tatizo sehemu fulani?
Ya, ni kweli.
Ndio.
Kwenye makundi yote mawili inawezekana ikawa ni sahihi kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, maelekezo yanatolewaje? Cha pili, unayasimamiaje maelekezo yako? Na cha tatu, unawapa maelekezo, unawapa kwenye namna gani?
Ndio.
Lakini pia wewe unaitoa maelekezo, unayaishi maelekezo yako?
Aha.
Hilo nalo ni jambo lingine. Na sasa vijana wengi sasa hivi kinachotukumba sio tu kupokea maelekezo na kuyatenda. Ukiangalia sasa hivi vijana wengi na pamoja na utandawazi ambao unatugharimu, tunataka tuone mtu anafanya na sisi ndo tutafanya. Kwa hiyo vijana wengi wanataka waone kiongozi wao kwanza amefanya na wao ndo wafanye.
Huu ulikuwa ni utangulizi ulio mzuri sana na nimependa kwa sababu ulivyojitambulisha tu kwa hizo nafasi nikaona ujaribu kutolea maelezo hapo na kutoa somo zuri hapo. Mtazamaji wa Hebron TV unayetufuatilia, niko na Engineer Eneza Mzava kama ambavyo amejitambulisha. Amekwambia kwamba yeye ni mwenyekiti wa idara ya vijana Sabaoth, lakini pia ni mwenyekiti wa idara ndani ya kanisa la ENCC Mji wa Bwana la kundi la HHD. Hii ni huduma ambayo ni ya kusifu na kuabudu, lakini pia waimbaji binafsi na waimbaji wengine. Yuko pamoja nami, nimeona leo tuseme jambo moja tu la kujifunza, na ambacho tunataka tujifunze leo ni kumpa kijana elimu. Jua tu kwamba tunazungumzia kuhusiana na swala la elimu, namna gani hicho ulichonacho. Elimu ina upana wa mambo mengi. Kuna elimu ambayo iko kwenye mfumo rasmi, kuna elimu ambayo iko kwenye mfumo usio rasmi, lakini tutapita pia kwenye mambo mengi, namna gani hicho ulichonacho ndani kinaweza kikakusaidia. Kipindi hichi kinapewa nguvu na kanisa la ENC Mji wa Bwana ambalo liko Mbezi kwa Msuguri, hapa chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Amekuwa pamoja nasi akitufundisha yaliyo mengi na tumekuwa tukisogea hatua kwa hatua. Madhabahu ya Mji wa Bwana ni ina ratiba zake za ibada. Siku ya Jumatano saa 10:30 tunakutanika mahali hapa kwenye ibada ya uponyaji na ukombozi, lakini siku ya Jumapili tunakutana hapa saa 3 mpaka majira yanayoendelea sana mishale ya alasiri. Kwa hiyo nikukaribishe sana na sana, mwambie na mwingine kwamba pale ambapo natafuta mahali pa kweli pa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Karibu sana ENCC Mji wa Bwana, na Mungu atakubariki, utaguswa, utaponywa, utafunguliwa. Kaka, nimerudi tena mezani hapa. Nataka tuangalie kwenye swala la tupande jukwaa fulani hivi la kumfundisha kijana, kumwelekeza aidha neno tu namna gani la kuweza kumfanya kijana awe bora. Unajua kijana tunaweza tukasema ni nguzo kwa lugha nyingine. Popote pale kwenye familia ukiwa na kijana unaweza kuanza kujisifia. Unaona? Kwenye taifa vijana wakiwa wamekaa vizuri, taifa linajua kwamba Baada ya muda fulani tutakuwa na watu walio sahihi. Sasa nataka tuanzie hapa. Ni namna gani kijana ambaye anahitaji elimu fulani ya chochote, unaona? Inaweza ikawa elimu ya ufundi, unaona? Inaweza ikawa elimu iliyo kwenye mfumo rasmi kabisa. Sasa tuanzie na hawa, unaona? Elimu ambayo sio rasmi. Tuanze namna gani kijana ambaye amejifunza labda masuala ya ujuzi anaweza akasaidika na akawa ni mtu bora na katika maisha yake yakaendelea. Namna ambayo anaweza kautumia ujuzi ambao amejifunza au alionao tu ni kipawa na karama, inaweza kumsaidia namna gani katika maisha yake na akaona maisha ni kitu ambacho ni kinafaa kuishi. Yes.
Sawa.
Ndio.
Nirejea hapo kwenye swali lako kwamba tunawezaje kumsaidia kijana ambaye hayupo kwenye mfumo rasmi na yupo na ujuzi fulani, anawezaje akautumia ukamsaidia kwenye maisha?
Ndio. Yes.
Kwanza kuna nadharia mbili.
Ndio.
Watu wengi wa zamani tulikuwa tunaamini kwamba anayesoma ndio mtu pekee anayefanikiwa. Lakini kiuhalisia wapo ambao wamesoma na wameshindwa kuyapata maarifa. Maarifa ni kitu kingine, yani maarifa sio tu kusoma. Kuna kitu zaidi ya maarifa, yani zaidi ya elimu. Elimu mtu anaweza akaenda darasani na bado akashindwa kuwa na maarifa ya hicho kitu na kukitumiaje. Sasa tunaporudi kwa watu ambao wapo nje ya mfumo rasmi, mfano mtu ni fundi tu wa umeme.
Yes.
Kitu kikubwa ambacho mimi ningependa kwanza kushauri, mtu yoyote ana kitu kinaitwa vision. Vision ndio inazaa hicho kitu kinaitwa mimi nataka nifanye nini. Ili mtu awe fundi umeme, alitokea kuona kitu fulani kwenye akili yake kwamba natamani nifanye kitu fulani.
Yes.
Hili ni lengo langu mimi kufikia kuwa kitu fulani. Haijalishi nimeenda shule au sijaenda shule. Kwa sasa hivi tupo na njia nyingi sana za kujifunza. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi.
Ndio.
Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao unakuta watu kibao wanafundisha na vitu vinaeleweka kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ule ujuzi wa kwanza mtu ana uwezo wa kuupata, iwe ameenda shule au ameenda kwa kutazama akamuona mtu.
Au hajaenda shule.
Baba yetu amekuwa akitufundisha mara nyingi, kuna namna nyingi za kujifunza.
Ndio.
Unaweza ukajifunza kwa kusikiliza au hiyo kusoma, lakini pia unaweza ukajifunza kwa namna nyingine ya tofauti ya kuona. Yupo mtu ambaye anamwangalia mtu akifanya kitu, baadaye na yeye anaenda kukifanya kile kitu.
Wakati unaendelea nayo maelezo, kumbe sasa kinachomsababisha mtu apate kitu kwanza kipo ndani yake.
Ndiyo.
Kila mtu amepewa hicho kitu.
Ana hicho kitu.
Sasa nikuruhusu uendelee.
Yeah. Yeah. Kama ulivyosema hapo kwamba kila mtu ana kitu ndani yake ambacho hicho kitu ndo kinazaa hivi vitu tunavyoviona nje.
Ndio.
Mambo yote unaona yanatokea huwa hayatokei kutokea kwenye dunia, huwa yanaanzia ndani ya mtu au ndani ya kitu.
Ndio.
Unapoona magorofa, kuna mtu aliwaza kutengeneza gorofa. Kwa kile unachokiwaza kwanza kiweke, iwe unajua kuandika au hujui kuandika, kiweke kwenye namna ambayo kinaweza kutafsirika. Hilo ni swala la kwanza. Yaani ujuzi wako wote huo unaweza kutafsirika. Ili ukupe matokeo, lazima mtu anayeutazama aweze kuutafsiri.
Ndio.
Mimi nikiwa engineer siwezi kukuambia wewe hapa tutaweka taa kama siwezi kukuonyesha kwenye mchoro kwamba sasa hapa tutaweka taa.
Ndio.
Hii taa itakuwa inaangalia chini au inaangalia juu. Na hii taa ni ili tupate matokeo fulani. Kwa sababu wewe ni mteja kwangu na mimi lazima nikuconvince wewe ili ujue kwamba kile unachokitegemea kitakuja au hakiji. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa kwa fundi yoyote, kwa mtu yoyote ambaye ana elimu au ana ujuzi wowote, ajitahidi kujifunza kile anachokijua, kwanza akijue vizuri, lakini pili aweze kukitafsiri kwa namna ambayo mwingine ataweza kukielewa
Ndio. Wakati hapo sasa ndo anatafuta matokeo ya kile alichonacho.
ya kile alichonacho sasa.
Umezungumza kitu fulani hapa, kwa mfano umesema huyu mtu ni engineer. Tunaelewa kwamba ili uweze kumwambia mtu aweze kukuelewa ni kile ambacho anakitazama. Sasa tunakuja huyu mtu ana kichwani ana vitu vingi, unaelewa? Anao uwezo. Je, na wao pia mimi kukuambia tunaweza kukufanyia hichi kitu kwa sababu ndani yangu ninao uwezo. Unaona? Vijana wa aina hiyo nao pia wanaweza kuaminika pia, na mtu anakuamini tu kwamba kwa sababu nikwambia maana mimi naweza Mimi nina uwezo wa kukujengea nyumba. Unaona? Ukinipa ili banda mimi naweza ni kitu gani cha ziada anaweza akakiaminisha sasa kwa huyo mtu? Kumbuka huyo mtu hajui michoro.
Hajui michoro, ndio.
Kumbuka huyu mtu hana namna nyingine ya kumuelezea. Unaelewa? Sasa afanyeje ili sasa huyu mtu aweze kuaminika? Tunazungumzia huyu mtu mwenye level ya ujuzi wa hicho alichonacho ndani, lakini anao uwezo, anataka nitumie hichi uwezo wangu ulionao ili uweze kunisaidia katika maisha. Unaona?
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwanza, step ya kwanza ya kufanya kwanza ni kujifungamanisha na watu ambao wanakijua hicho kitu. Mimi ni fundi, najua kwa uchache fulani. Kwa hiyo nitaenda nitaomba kazi ya kawaida. Kawaida tu. Ili watu wakuamini lazima waone kitu unachokifanya.
Unachokifanya, yes.
Nitaenda nitaomba, mfano mimi ni fundi ujenzi. Najenga matofali.
Ndio.
Nitakwenda, jamani, naomba niwe saidi ya fundi.
Aha.
Watu watajua mimi ni saidi ya fundi. Nitachanganya zege, nitachanganya vizuri. Nitakapofika pale nitaambia ila naweza na mimi kupiga plasta. Mara nyingi watakwambia kama unaweza hebu jaribu hapa. Utakuwa chini ya mtu fulani. Kwa hiyo wakati ule ndo wakati wako wa wewe kuonyesha kile kitu kilichopo ndani yako ili watu waweze kukiona.
Kwa maana hiyo sasa ukiwa unamaanisha sasa umeshafika kwa mtu, unataka ufanye hicho kitu, tayari una fimbo mkononi. Unaona? Hata kama ukiambiwa piga hii bahari, unao uwezo wa kuipiga kwa sababu unaweza kumwambia bana, mimi naweza kufanya hichi kitu. Lakini ukiangalia sisi tulienda Bagamoyo, unaona ile nyumba iko kwenye kona pale, ukienda kuiangalia mimi ndo nilipiga, sababu hahitaji cheti.
Hahitaji cheti, ndio.
Unaona hii picha hii, huu mwenye nyumba tuliokuwa tunamfanyia ndo alitupiga hii picha. Huyu unaoniona ni mimi. Kwa hiyo sura yako pia inaonekana kwamba ni wewe. Hiyo haimfanyi mtu ambaye ana uwezo akae aone kwamba yeye aweze akautumia uwezo wake uweze kubadilisha maisha yake. Sasa huu uwezo ambao unakuwa ndani ya mtu, unaona, tunaamini kwamba uwezo huu mtu huwa anapewa na Mungu, si ndio? Sasa ni namna gani sasa watu wenye uwezo huwa wanaweza kumtambua Mungu ndo amewapa katika dunia ya vijana wa sasa hivi? Tunaona kuna vijana wanafanya vitu, unaona kabisa anafanya vitu vya maarifa na ujuzi vilivyo, wakati mwingine sisi tunaweza tukasema kwa mtazamo mwingine viko negative, lakini ukiangalia anafanya kitu kimenyoka. Je, vijana walio wengi kwa sasa wanatambua kwamba chanzo cha huo ujuzi wao ni Mungu?
Sasa hapo kuna namna mbili. Inawezekana wanatambua au wasitambue.
Au wasitambue. Kwa
Kwa sababu kumjua Mungu ni kitu kingine. Na tunajua kabisa kwamba maarifa yapo, iwe unamjua Mungu au haumjui Mungu. Lakini kuna faida ya kumjua Mungu na kuwa na maarifa.
Aha.
Kwa sababu mimi naweza nikawa ni IT. Nikiwa namjua Mungu sitaweza kutumia uwezo wangu wa KIT kumhaki mtu ili nipate data zake. Lakini mimi nikiwa sina hofu ya Mungu nitatumia uwezo, maarifa yale yale kufanya vitu visivyo.
Yale yale
Kwa hiyo kama inavyosema Biblia kwamba kwanza lazima ujue kumcha Mungu. Ukishajua kumshika Mungu hauwezi kufanya nje ya kile ambacho ni matakwa ya Mungu. Na hii inakusaidia wewe kutumia maarifa yako sahihi sawa sawa na mpango wa Mungu. Kwa sababu maarifa, ndio maana kama nilivyorejea mara kwanza kwamba maarifa ni mengi na elimu ni nyingi.
Ndio. Ndio.
Hata Biblia inasema duniani kuna elimu nyingi na kuna walimu wengi.
Nyingi Yes.
Kama Biblia inavyosema.
Ndio.
Lakini lazima ujue ninachokifanya kinasaidia nini jamii, kitanisaidia mimi sawa, lakini kina impact gani kwenye jamii?
Kwenye jamii, yes. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri sasa, kijana chochote anachokifanya anatakiwa atambue kwamba uwezo alionao ni uwezo uliotoka kwa Mungu, unaona? Na inaweza ikawa ni kazi za mikono, unaona? Unafanya kazi za mikono. Wewe kwa sababu unao uwezo wa kucheza na kompyuta na mitandao na nini na nini, unafanya vitu visivyofaa. Unaona? Kumbuka hapo unamuuzi Mungu ambaye amekupa huo uwezo, unaona? Kesho na kesho kutwa mkono wako hauna ulinzi wa kiungu ambao unaweza ukashangaa akikuondolea huo ulinzi tu ambao hakulindi, unaweza kujikuta kwamba hata hivyo huwezi kuvifanya. Lakini ukiwa unafanya hivyo vitu ukiwa unajua kwamba uwezo nimepewa na Mungu, na maana Mungu anakulinda, anakusaidia, anaendelea kukupa maarifa mapya. Mimi nashukuru namna ambavyo unatujibu. Turudi sasa kwenye Elimu rasmi, unaona kumekuwa na vikwazo vingi sana hasa ambavyo vijana wanashindwa kuvifikia. Unajua mtu ana uwezo ndani, lakini sasa anajikuta labda namna gani ya kuweza kuwa hivi. Mtu anajua kabisa mimi kama ningeweza kupata elimu ningekuwa engineer. Unaona, mimi labda ningepata elimu ningekuwa ni daktari mkubwa. Unaona, hebu waambie vijana namna gani ambao wanaweza wakawa na mtazamo kwamba kama ulikosa njia fulani, unaona, bado kuna namna nyingine inaweza ukatumia ambao ni sahihi kabisa na maisha yakaendelea. Unaona, ili asibaki analalamika sehemu fulani.
Ya, ni kweli kwamba kama tulivyosema kwamba elimu kuna ambayo iko rasmi na isiyo rasmi, na zote mbili zinapatikana kwa sasa hivi, ni kama zote zipo wazi.
Zipo wazi sana.
Ni wewe namna gani ambavyo unajiposition au unakaa ili uweze kujifunza. Ukitafuta elimu rasmi bado utaipata, iwe ni kwa kupata vyeti au kutokupata vyeti, bado utaipata.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni washauri, kama wewe ulishindwa kuendelea na elimu ile ambayo ni tunasema formal education, ile elimu ambayo ni programming kwamba utasoma hiki, utasoma hiki, utasoma hiki. Kwanza lazima ujue kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Sawa?
Hiyo ni sauti ya maana sana.
Yaani cha kwanza lazima ujue Mungu anakuwazia mema. Hata Biblia imesema vyote waviona, lakini anasema mawazo yangu si kama Mawazo ya wanadamu.
mawazo ya wanadamu.
Na kila siku mimi nakuwazia yaliyo mema, yani hakuna kitu kibaya kinachotoka kwa Mungu.
Yaliyo mema.
Kwamba Mungu jambo la kwanza anakuwazia yaliyo mema.
Yes.
Kwa hiyo haijalishi umesoma au haujasoma. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba kile ambacho unakisikia ndani yako unakiishi. Lakini kitu kikubwa cha pili ni kujifungamanisha na watu ambao wanakupeleka kwenye hatima yako.
Yes.
Kwa sababu mimi siwezi kuwa nataka niwe fundi mjenzi na bado najifungamanisha na mtu ambaye ni fundi umeme.
Yes.
Hata nisaidia. Kwa sababu mimi nataka nishike matofali, yeye anashika waya.
Anashika nyaya. Yes.
Hapa sitaenda. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinanifanya niende, nitakwenda kwa sababu najifungamanisha na watu walio sahihi, lakini namjua Mungu, na swala lingine natambua ya kwa kama Mungu ananiwazia yaliyo mema.
Sitaenda. Yaliyo mema. Mpaka ninaishi, huo ni mtaji wa kwanza. Kwa hiyo kijana anayetutazama sasa, ambaye anakusikiliza, ajue kwamba kitendo cha yeye kuwa hai bado anaweza akaleta mabadiliko yoyote, na bado Mungu anaweza akamsaidia kwa namna nyingine na akawa mtu mwingine kabisa. Yaani unakuta mtu analalamika bana, mimi bana mjomba, mimi bana sijui anti, lakini mimi bana hivi. Kumbe bado Mungu anasema kwamba mimi nakuwazia yaliyo mema. Na jua kwamba kabla haujatoka tumboni na ukiwa tumboni, ye Mungu alijua kabisa utakuwa nani. Tunakuja sasa kwenye zile hatima za mtu kutimiza hatima yake. Unaona? Engineer Mzava, mimi nashukuru sana namna ambavyo tunaendelea. Hili ni jukwaa pana sana na tunashughulika na vijana ambao mara zote ukikosea hapa, unaona, kwenye haya mambo, kwenye umri fulani, unaona, huwa unaweza ukajikuta kwamba ukaanza kutaabika na mambo yaliyo mengi sana, unaona, kama ambao umetangulia kusema mifumo inaweza isikukubali, lakini Mungu hajakukataa.
Hajakukataa.
Unaelewa? Sasa ni jambo kubwa sana, unaona.
Hilo ni jambo kubwa sana.
Mifumo inaweza inakataa kufunguka lango hili na hili na hili, lakini Mungu bado anakuwazia yaliyo mema. Turudi, kuna elimu ambayo umezungumzia hapa, ni utandawazi umetusaidia mambo mengi sana. Namna gani vijana wanatumia mitandao kupata maarifa na kuwasaidia kwenda katika ile hatima za maisha yao. Unaona, tuko kwenye ulimwengu ambao umejaa vitu vingi sana. Unaona, yule kijana ambao bado unamwambia anaweza akawa bora, ni namna gani anatumia mtandao, simu yake, laptop yake, kompyuta yake, aina yoyote ile, ili aweze kuendelea kwenye hatima ile ambayo Mungu amemkusudia. Yes.
Kwanza ni kuwa na akili, kwanza ni kujua nini kwanza unataka. Kwa sababu mitandao sasa hivi imekuwa inatuamulia. Mimi nikifungua tu hapa, nikikliki, nitaanza kuona watu wanacheza, sijui mpira, sijui vitu kibao ambavyo vinaniondolea kwenye focus.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho nashauri sana kwa vijana, unapoingia kwenye mtandao, uwe na dhumuni na kusudi la kuingia kwenye mtandao.
Yes.
Kwa sababu ukiingia ukasubiri uamuliwe, utakutana na vitu ambavyo haukuvitarajia. Kwa hiyo mimi nikiwa naingia sasa hivi nataka nitafute nini? Hilo ni jambo la kwanza.
La kwanza.
Na kile ninachokitafuta lazima nijue kabisa nakitafuta kitu fulani na lazima nikipate. Sitakiwi nifike hapa tena nafika WhatsApp au nafika YouTube nakutana na nyimbo mpya ya fulani, ndio nachukua tena, huu ndio muda wa kuitazama. Hapana.
Ukaondoka kwenye lile ambalo ulikuwa umeingia pale.
Hilo ndo kitu kikubwa ambacho vijana wengi kinatugharimu. Kupoteza focus ya vile vitu ambavyo tunataka tuvifanye. Kwa hiyo kijana lazima ajue kwamba anaingia kwenye mtandao kwa kusudi gani. Hilo la kwanza.
Yes.
Akishatambua hilo, kile kitu ambacho anakitaka atakwenda, kama ni kukisoma atakisoma, kama ni kujifunza atajifunza. Wapo watu tunawaona wanashona kacha zile. Mtu anakuambia sijafundishwa na yoyote, nimeingia kwenye mtandao, nimekuta watu wanashona na mimi nikajifunza, nikajua, na anapata hela.
Yes. Yes. Asevi, na nazungumza hivyo kwa sababu sisi ni mashuhuda wa aina wengi watu tunaokutana nao, kwa sababu unaweza ukakuta kijana ana simu nzuri, unaona namna gani anaitumia, unaona na namna gani anaweza akapata kipato chake aweze kuishi, unaona hivi vilivyo vingi ambavyo wakati mwingine unaweza kusema kwamba visivyofaa ndo vinatangulia mbele. Kwa usipojua kwamba kama usipojua kwamba hapa nipo na nahitaji kufika sehemu, vinaweza vikakurudisha nyuma na wala usifaidike, unaona? Ukawa na simu ambayo inakulisha hasara, unaona? Kwa sababu hata hicho kifunguke ambacho kinakupotezea muda njiani kinaweza kukulisha hasara, ukapiga hesabu akija kuingizia chochote na akija kufanya chochote. Mtazamaji wa Hebron TV, tupo na Engineer Mzava na anaendelea kutuelimisha masuala yaliyo mbalimbali, hasa wewe uliye kijana. Leo utakuwa wa tofauti sana, kwa sababu haya ni maarifa ya pekee, tukiwa tunamtanguliza mbele Mungu kwamba aweze kutusaidia tuweze kufika sehemu fulani. Tunajua maisha yetu bila Mungu sisi hatuwezi. Unaona bana. Sasa turudi engineer, kuna swala ambalo limekuwa ni kikwazo vingi sana katika watu kufikia hatima zao. Unaona? Sijajua kwa namna ambayo wewe umeshughulika na vijana, unaona? Vijana walio wengi, unajua akipata hela mfano, unaona? Akipata hela huwa anaona hii hela ndo kama tofali la kwanza, unaona? Hii hela ndo nakusanya na kusanya na kusanya, unaona? Kijana wa hivyo ni, sasa swali langu linakuja hapa. Hivi huwa kuna kufikia labda kwa mfano hela ya pamoja pap ndo inamsaidia kijana sasa akaweza kufikia hatima yake katika maisha au akawa na maisha fulani yaliyo bora?
Hapana.
Hapana. Kwa nini hapana?
Na wengi wanaopata hela za kukurupuka kama hivyo huwa wanapotea.
Si mafanikio, wanapotelea wapi?
Huwa kila kitu kina maisha ni progress, ni hatua. Na inawezekana ikatokea umepata hela. Mfano mimi nikawa na lengo. Kwa nini nasema hela ya kuja tu isiyo na malengo inaweza ikakupoteza? Tazama tu. Tuchukue mfano ambao sio wa kinani. Uliwahi kujiuliza kwa nini vijana wengi wanaobeti, unasikia mtu amepata milioni 100. Mtafute baada ya miezi 6 huyo kijana anakuwa na nini? Ile hela yote ukimuuliza atakwambia sijui iko wapi.
Engineer, mimi sijafanya utafiti na sijawahi kutana nao, lakini kwa hadithi na kwa story mtaani, betting mara nyingi watu wengi sana huwa wanaishia hivyo. Sio miezi 6, unaona? Sio miezi 6. Tumezungumzia habari ya mtandao. Kuna mtu ambaye anazungumza mtandaoni, hata ukienda kumtafuta anasema mimi nimeuza nilibeti nikapata gari na nikauza usiku huo huo na nikaliwa usiku huo huo.
Ndio hivyo. Nikauza na nikaliwa. Ndio maana nimesema kila kitu chochote ambacho hakina progress na hakimshirikishi Mungu huwa ni mara chache sana kukufaidisha.
Ndio.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba mimi malengo yangu ni nini.
Yes.
Haijalishi napata 2000 au napata 3000. Nitapata leo 10,000, nitatoa fungu la 10, nitatoa sadaka, nitapanga mipango yangu, nitakuwa na akiba. Hata 1000 ni akiba, kwa sababu kesho itanisaidia. Sawa?
Sasa zama hizi Zama hizi 1,000 ni akiba.
Na Zama hizi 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 hizi. Sasa kwa mfano mimi kipato changu mimi kwa mfano ni muuza genge. Kwa siku naingiza faida ya shilingi ngapi?
Mimi sielewi na inawezekana lakini. Kwa sababu kuna kijana unampa somo hapa na mimi naelewa kwamba vijana wanataka pesa nyingi, unaona sasa
Inawezekana. Ndio maana mimi nimerejea. Hata kwenye kazi ukiwasikiliza vijana wengi wanaotoka chuo wanakwambia nataka nikimaliza chuo niajiriwe na milioni 4. Ukimtazama mwambie milioni 4, nikikuweka tu kwenye interview nikaanza kuuliza maswali, hamna unachokijua. Kwa hiyo lazima ujue kwamba pesa, hata kupata pesa yenyewe ni progress.
Ndio.
Ni hatua na ni mchakato ambao unahitaji mipango. Hamna mtu anayesema kesho asubuhi nimefanya kitu fulani kikubwa. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema hata unaona wananunua magari makubwa ni watu ambao wamepanga.
Ndio.
Unakuta mtu anasema mimi kila mwezi nitakuwa naweka
Kiasi fulani cha pesa.
kiasi fulani cha pesa.
Kwa akiba.
Baada ya miaka kadhaa unashangaa mwenzako amenunua gari kubwa, unasema huyu amelipata wapi? Kwa hiyo hayo ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo kwa maisha ya mtu ambaye yupo chini, ushauri wangu mkubwa ni kwamba kwanza asidharau kile anachokipata.
Anachokipata.
Cha pili, akiwekee malengo.
Na ajue kuweka akiba.
Iko ndio kitu cha msingi.
Cha msingi sana.
Haijalishi ni 2,000, 5,000, elfu ngapi. Ukijifunza kuweka malengo ya kuweka hii hela ni kwa ajili ya kitu fulani na ukajizuia, hawezi kupotea.
Unaweza ukampa somo kidogo kwenye saving. Namna ya kuweka akiba, labda unajua, labda tuseme huyu mtu kwa mfano labda anapata mshahara wa 300,000 tuseme. Unaona, ili akiba yake ipatikane, akipiga kwa 300,000 kwa mwezi unajua ni 10,000 kwa siku, si ndio?
Ya, ni 10,000 kwa siku.
Naomba upige darasa hapo la saving kwa namna fulani. Kama unayo hayo maarifa kwa namna fulani, umsaidie kwamba 10,000 yako kwa siku unaweza ukapata.
Na
Unajua kuna mtu anaona bana hii hela
mimi naweza labda nikasema tuseme najichukulie mimi mwenyewe.
Ndio.
Labda kwa mfano nimepata 10,000. Maana yake nitajua fungu la 10 kwenye 10,000 ni 10%. Nitatoa 10%. Kwa hiyo kwenye 10,000 nina 9,000 ambayo ndio ya matumizi yangu.
Na 9,000 ndio ya kwako.
Labda nitatoa labda sadaka. Labda tuseme labda imebaki 8,000.
Haya, sadaka sasa ndo Mungu kakwambia toa 8,000, tulisikia ushuhuda, tuachane na hiyo.
Sawa. Sasa hicho ni kitu kingine. Hicho ni wewe na Mungu sasa.
Wewe na wewe na Mungu.
Okay, umetoa 1,000, sawa.
Yes, ndio.
Kwa siku mimi natumia shilingi ngapi?
Yes.
Hilo swala la kwanza. Na kwenye matumizi hapa ndo vijana wengi tunakuwa na hapa ndo tunakuwa.
Tunakwama pale na tunatanguliza matumizi badala ya kutanguliza akiba.
Yani hapa cha kwanza lazima ujue sasa hizi hela zikiingia 20% nitapeleka kwenye akiba.
Ndio. Aha.
Labda 20% ya 10,000 ni 2,000 nitaweka akiba.
Ndio. Aha.
10% nitatoa fungu la 10. Kwa hiyo hapo ukiangalia 3,000 imeshakaa pembeni.
Imeshakata.
Nitaweka emergency labda 1,000. Nitaweka labda matumizi yangu kwa siku labda 4,000. Hii inayobaki labda nitaiweka
Tuna 4,000, 3,000 na 7,000 hapo. Kuna kama 2,000 nyingine sio 3,000 hapo.
Ndio maana nikasema kwa mfano mimi labda 4,000 ndo matumizi yangu, tayari nishatoa 3,000, imeshakuwa 7,000.
7,000.
Maana yake hapo inabaki kama shilingi ngapi?
Kuna 3,000 nyingine hapo.
Inabaki kama 3,000 nyingine.
Hiyo ni emergency.
Labda hii ni tayari hapo huko 7,000 ukitoa 1,000 nyingine emergency maana yake 8,000 inabaki 2,000.
Emergency sasa
2,000 nitairudisha labda kwenye biashara ambayo kila siku naifanya.
Aha.
Kwamba hii 10,000 tunaipigia hapa ni faida yangu mimi ambayo upo pembeni.
Ni faida. Mtaji uliokuwa nao uko pembeni. Yes.
Kwa hiyo ina maana ile labda 2,000 yangu nitairudisha kwenye biashara, nitaongezea biashara yangu. Wakati huo nishatoa kila kitu cha matumizi yangu na kila kitu
Hiyo 10,000 sasa tuzungumzie hata isiwe kwa siku, kumbe hata kwanza ndani ya siku 3 bado unaweza ukaifanyia ikapata na mtaji ukasogea na bado akiba ikaendelea.
ukaifanyia na ikakaa vizuri kabisa. Kabisa.
Unaona, umezungumzia kuhusiana na swala la 10, tunazungumza na swala la fungu la 10 hapa. Unaona pengine ndo lina mateso yaliyo mengi.
Ndio, ndio.
Hebu mpe elimu kidogo kijana kuhusiana na hilo na umuhimu wake kidogo, alafu tuendelee na sehemu nyingine. Ndio.
Kiukweli ngoja nijitolee mfano mimi. Mimi nimekuwa hiyo fungu la 10 mimi ninaliishi na nimeona sana likifanya kazi.
Ndio.
Fungu la 10 linakusaidia wewe kwanza kupata ulinzi wa kile unachobaki nacho.
Ndio.
Kwa sababu Mungu asema hii ni ya kwangu. Sasa kama Mungu amekujaribu kwa 5,000, Ukaila, Mungu anafikiria inawezekana hii 5,000 sio kiwango chake.
Sio.
Baba aliwahi kutuambia. Mungu anaweza akakupa hela akiwa amekujaribu ili aone kweli atatoa. Anaona moyo wako ni mgumu haujatoa, anakupunguzia. Huyu ngoja tumpe 2,000. Unajishangaa mbona siendi mbele? Kumbe ni kwa sababu kile cha Mungu pia unakila.
Unakula.
Kwa hiyo kiukweli mimi ni yani kati ya vitu ambavyo naweza nikasema niwasisitize ni fungu la 10.
Kuna vijana wanakusikiliza na wewe ndo mwenyekiti.
Usitoe kabisa. Usije ukajaribu kula fungu la 10 kabisa.
Na kwa lugha nyingine unaoisema hiyo, baba ashawahi kusema lile fungu la 10, unajua pesa kama pesa, pesa yenyewe ni roho, unaelewa? Kwa hiyo Mungu anakupa ule uwezo hata kwenye biashara kwamba wa kuiambia pesa nenda, pesa njoo, unaelewa?
Na inabeba mengi. Njoo.
Na tunachofanya kutoa fungu la 10 kwa sababu tunatumia pesa zingine ni pesa za damu, unaelewa?
Yeah, ndio.
Mungu ndo anayeweza kula sumu, anaweza na asife.
Sumu na asife.
Kwa hiyo kila sumu unajiua, unaona? Ulikuwa umepata labda tuseme 500,000, unaona? Umekula 50,000 ya Mungu, unaona?
Ya Mungu.
Tayari wewe umekula sumu, unaona?
Kula sumu.
Ambao tayari ukienda kuwekeza pale inaanza kufa taratibu taratibu. Unaanza kusema sasa nini kimenitokea? Unaona? Nimependa ambavyo umefundisha hapo, na ndio maana nimefurahia uwepo wako kwa sababu najua sana engineer unaelewa vitu vingi, unaona? Ni uambie kitu kimoja vijana, tunajua tunakimbia muda wetu unakimbia sana, unaona? Kuna kitu ambacho kimekuwa ni tatizo pia kwa vijana, unaona? Kijana amesoma, amepata kazi, pale kwenye kazi sasa kurudi kwa Mungu kwamba amtumikie Mungu. So, na dakika chache tu za kuambia namna ambavyo Mungu ni msaada wake, lakini pamoja na kuwa una kazi na nini bado una uwezo wa kumtumikia Mungu na ukaendelea mbele na maisha. Ndio.
Ni kweli kabisa kwamba kazi haimaanishi kwamba uache kumtumikia Mungu.
Ni kweli?
Haijalishi upo kwenye mazingira gani. Inawezekana kazi isikupe nafasi, lakini kazi inakupa kitu ambacho unaweza ukamtumikia Mungu kwa namna nyingine. Tunasema namna gani nyingine? Unaweza ukamtumikia Mungu kwa matoleo yako, unaweza ukamtumikia Mungu kwa uwepo wako ndani ya huduma. Kwa hiyo mimi sioni kwamba mtu akisema nimepata kazi siwezi kumtumikia Mungu. Unajiuliza ina maana wewe wiki nzima haupati muda wa kulala?
Unapata muda wa kulala.
Wa kulala. Kwa hiyo wa kumtumikia Mungu tu ndo haupo.
Alafu sasa unazungumza kitu ambacho ni kweli. Unajua Mungu ametupa masaa 24. Ukipiga kimahesabu ya haraka haraka, wewe tukikuita engineer unajua hesabu sana. Mimi hesabu nilijua tu za kunisaidia katika mambo mengine. Lakini hizi za kugawanya ndogo ndogo, hizi za kusaishia watoto kwenye homework naziweza. Unaona? Sasa tunazungumzia hapa masaa 24. Kuna mtu mmoja akagawanya vizuri sana, akasema masaa 8 ni masaa ya kazi. Unaona? Masaa 8 ni masaa ya kulala, lakini masaa 8 ni masaa ya kumtumikia Mungu. Alafu sasa Mungu wetu alivyo sasa, hata hayo masaa 8 bado ukimtengea masaa mengine, hata asipofika 8 ukamtumikia, bado yeye ni wa rehema, anaweza kaona kabisa wewe umemtumikia Mungu.
Hata isipofika 8 bado anaruhusiwa.
Engineer Neza, tunaendea katika hatua fulani fulani, unaona, za kwenda. Nirudi kwenye idara nyingine unayoiongoza ya HHD pale kwenye swala la waimbaji. Vijana wengi sana wanao wenye vipawa na karama mbalimbali hasa kwenye uimbaji na upigaji wa vyombo, unaona. Sijajua kama ni kweli, ila kwa sababu mimi mwenyewe najaribu kufuatilia hapo, naona kama wamejiingiza sana kwenye uhudumu wa aina hiyo wa faida zaidi, unaona, pasipo kwamba mimi namtumikia Mungu kwa hichi alichonipa. Ni ndoo hivyo dunia imekaa hivyo, au mfumo wenyewe ndio umegeuka hivyo na ni sahihi. Tuache wale walikuwa wanatumika tu bure bure. Sasa inawezekana sasa hivi bana mambo yamekuwa mengi. Labda wewe una jambo gani la kueleza hapo eh?
Ya, ni kweli kwa dunia ya sasa hivi ukiangalia sana watu wengi wamekuwa wakifanya huduma kama biashara. Lakini lazima utambue kwamba Mungu ndo anaitupa kila kitu. Hata pesa yeye ndo anaitupa.
Yes.
Kwa hiyo unapofanya huduma yoyote, hapa tuongelei tu wapigaji, waimbaji. Wapo watu ambao wanakuja kanisani ili awe katibu kwa sababu kuna fungu la katibu anapewa. Tumeona makanisa hapo. Na ikishafikia sehemu ambapo mtu anakuja na dimandi yake ya kwanza ikawa ni kupata kitu kutoka madhabahuni.
Maslahi.
Sijui nitumie neno gani, ila nadhani ana vitu vingi sana vya sijui vya kujifunza ama vya kujutia, vya kutengeneza, kwa sababu kama Mungu ndo anayetupatia vitu vyote na uhai yeye ndo anatupatia, kitu cha kwanza ni kumtumikia.
Vya kutengeneza.
Kutumikia kusudi lake, hilo ndo la kwanza. Mimi nipo madhabahuni, ninapiga kinanda. Swala la kwanza ni kumhudumia Mungu. Haijalishi nitapata au sitapata. Ikitokea kuna nafasi ya kuwa hivyo, hatukatai, ni kitu kizuri kwa ajili ya kufanya maisha yaende, lakini hakipaswi kuwa ndo kitu ambacho ni lazima watu wakufanyie ili wewe ufanye kitu.
Yaende. Unajua hii mitandao bana, jana niliona kitu fulani, wakawa wamemuonesha kijana fulani hivi alikuwa na gitaa lake. Unaona?
Nimeiona.
Umeiona hiyo?
Siku ya kwanza
Sasa wewe na mimi unaweza ukaielezea vizuri hapo. Hebu
kwamba siku ya kwanza alitoka akiwa na moyo wa Mungu akasema nimepiga kwa Bwana.
siku ya nimepiga kwa Bwana, wanampa bahasha.
Alipofika nje akakuta mtumishi, mtumishi usiondoke.
Hapana, hapana.
Akaikataa kataa, baadaye akaipokea. Siku ya pili baada ya kuondoka kwa moyo ule ule akaisubiria. Akasema
Nafurahi kwa sababu umeiona. Mimi nimependa, nilifurahia na nikasema kwa sababu tunahusika na vijana na tutakuwepo na wewe namna ya kuelekeza vijana.
ya nili
Huyo kijana alikuwa na moyo kwanza mwanzoni, anasema kabla hajawa maarufu amefanya huduma vizuri, akamwambia mtumishi, hapana bana, mimi nashukuru sana nimefanya kwa Bwana. Ya pili alivyovuka level fulani, unaona sasa akaja akaambiwa vile tena, akaenda akapiga vile. Sasa alivyoinuliwa zaidi, unaona pale ndo ambapo ya pili alikuwa ametoka nje anasubiria. Basa watu nao wanajua mimi nimetumia nauli hata hawaji, unaona, wanasubiri mpaka mtu mfate na nini, unaona. Ya tatu alivyokaa nje sasa akaenda kuambia mtumishi, presimu ashapanda, besisti hakuna mtu pale, tunaomba ukapiga.
mbona huja kuna mtu
Akasema mtumishi bwana, kama hamna bahasha kweli mimi sipandi.
kama hamna bahasha
Unaona, kama bahasha mimi sipandi. Lakini akaambiwa mtumishi twende tu, watu ibada kisha watu watatoa sadaka.
sasa, hapana sadaka.
Akasema hapana, je watu wasipotoa sadaka? Kwa nini nasema hivyo? Ni namna ambavyo vijana wanahitaji kwamba kwanza kujua kusudi la kumtumikia Mungu, lakini isiondoe.
Yeah,
Ni kweli maisha yana mambo mengi, tunaamini kabisa kwamba unavyofanya huduma, baba yetu huwa anasema Mungu sio dhalimu.
ni kweli,
Kile alichokupa, of course Mungu anatupa vitu ili tumtumikie, lakini vitupe faida, vitupe faida sisi.
tupe faida, ndio, ndio.
Unaona, kama Mungu amekupa kipawa cha kupiga gitaa ukamtumikia vizuri, kuna mahali Mungu atakuunganisha na baraka zake zitashuka kabisa na utazipokea. Unaona? Sasa tuzungumze kwa huduma unayoiongoza hapo kanisani, namna gani ambayo inawasaidia watu kukutana na Mungu na watu kuweza kuhudumiwa na Mungu. Najua mna jukumu kubwa sana na vita ni nyingi, mnafanya huduma ambayo shetani alianguka chini akaiacha na ana hasira sana na nyie.
Alianguka. Ni kweli huduma ya hasa kusifu na kuabudu na uimbaji ni huduma ambayo ina vitu vingi, na kama ulivyosema mara ya kwanza, kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kupata pesa, kuna ambao wapo kweli kwa ajili ya kumhudumia Mungu, kwa sababu kusudi letu la kuwepo pale ni kumhudumia Mungu, na kama Biblia inavyosema kwamba Mungu anaketi mahali penye sifa na anashuka.
Pasifa.
Sawa, hata sisi wanadamu tukisifiwa tu unajisikia ile amani na furaha.
Ndio.
Kwa hiyo kama Mungu anaketi mahali pa sifa, manake tuna jukumu zito la kulifanya, na lina changamoto nyingi kiukweli, lina changamoto nyingi kutokea spiritually, hata tu maisha ya kawaida, vita ni kubwa.
Yes. Vita ni kubwa. Lakini mmeweza na mnaendelea mbele.
Mungu mwema anatusaidia kwa kweli.
Anawasaidia na mnaendelea mbele.
Yeah.
Jina Mzava, mimi nafurahi namna ambavyo umekuwa mtu ambaye umenyoka na umetulia sana na mengi sana unawafundisha vijana kwenye huduma na kwenye maisha ya kawaida. Unaona, muda wetu umekimbia sana. Naamini tutarudi sana tena hapa wakati mwingine na unao mambo mengi ya kusema.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nikupe dakika iliyo moja tu mwambie kijana neno lolote na tulivyopita hapa na umwage. Alafu mimi nitarudi sasa kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu siku ya leo. Ndio, karibu sana.
Ningependa kumwaga kijana kwa kumwambia kwamba as much as you grow, as much as you need to be humble.
Yes. As much as you grow, as much you need to be humble.
As you grow, you are supposed to be humble.
Unyenyekevu ni kitu sio kirahisi.
Kabisa, kwamba kadri unavyozidi kukua, iwe kihuduma, iwe ofisini, iwe kwenye kazi zako, ndivyo unyenyekevu unatakiwa uzidi zaidi.
Haya. Kwa lugha rahisi, ondoa kiburi.
Kabisa.
Tuendelee hapo uweze kuhitimisha.
Kwamba unavyokuwa lazima uhakikishe kwamba unazidi kuwa mnyenyekevu.
Ndio.
Kama ulivyotolea Mfano mara ya kwanza kwamba alikuwa humble kipindi cha kwanza, lakini alivyoendelea akadimandi pesa kuliko huduma.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi sana, unapozidi kukua kwenye maisha ndivyo uzidi kuwa mnyenyekevu. Na kiukweli mimi nawapenda sana vijana. Na nina mengi ya kusema.
Ni jukwaa lao, watie moyo. Kuna watu wako mtaani hawajafanikiwa chochote.
Kwanza mtu asikate tamaa. Kama tulivyosema kwamba Mungu ana makusudi na sisi na anatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Kwa hiyo ukikaa tambua kichwani mwako cha kwanza, Mungu ananiwazia
yaliyo mema. Engineer, umeoa?
Ndio, nimeoa.
Umeoa.
Ndio.
Kuna kijana anakutazama, mtie moyo hapo alafu tuhitimishe kipindi.
Ya, ni kweli safari ya ndoa ina changamoto nyingi na ina vitu vingi, na watu wengine wanasema mimi naogopa kuingia kwenye ndoa. Changamoto nyingi. Kwanza jitahidi kama tulivyosema, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Ukiona mtu amevuka, kaa naye muulize, huwa tunavukaje hapo mto, watu wanavukaje?
Mtie moyo kijana alafu mwage sasa.
Watakuelekeza vizuri. Kwa hiyo mimi nikushauri wewe ambaye unataka kuoa, usije ukavunjika moyo kusikiliza watu wakikwambia kwamba ukioa bwana maisha ndio yanaharibika. Mungu huwa ana njia zake tofauti na zile ambazo tunazifikiria.
Mungu ana njia zake tofauti na zile ambazo tunazifikiria, kwa sababu yeye anatuwazia yaliyo mema. Ni neno la mwisho la Engineer Mzava ambao ametuelekeza yaliyo mengi sana, mtazamaji wa Hebron TV, hasa jukwaa hili la vijana. Tumekuwa na mengi ambayo tumejifunza na ni mengi ambayo tumekuwa tukiyasema hapa. Bado tupo hapa, tutakuja tena na tena kukuelimisha yaliyo mengi na kusema yaliyo mengi. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Ulikuwa nami Sima Blessing na nimeongoza jahazi hili na nilikuwa nimepanda hili jukwaa. Sasa nikiwa nashuka, ni kuombe mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa ambacho utakuwa ukihudumiwa. Yote katika yote, karibu katika madhabahu ya ENC Mji wa Bwana hapa ENCC Mbezi kwa Msuguri, kwa baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Vile unavyokuwa usiwe kiburi, endelea kuwa mnyenyekevu. Ni neno la leo, mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena. Shalom, shalom. Yes.